Mchakato wa tafsiri kama zilivyo taaluma nyingine umekuwa ukikumbwa na matatizo kadhaa. Taaluma hii unapoingia unajikuta unakumbwa na matatizo kama vile: la kwanza, tofauti za kiisimu kati ya lugha lengwa na lugha chanzi. Kwa mfano, iwapo tuna lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, kuna tofauti kati ya isimu ya lugha hizi mbili. Mfano, tunapochukulia sentensi kama vile 9000, tunaona kivumishi katika lugha ya Kiingereza kinakuja kabla ya nomino, lakini katika lugha ya Kiswahili tunasema 9,000. Hili ni tatizo ambalo linaweza kumkumba mtafsiri kwa sababu anaweza kusema 9,000, jambo ambalo ni tatizo kwa sababu kivumishi katika lugha ya Kiswahili hakiwezi kuja kabla ya nomino. Tofauti nyingine ni tofauti za kifasihi au taaluma ya fasihi. Kama tunavyoona kwamba katika taaluma ya tafsiri kuna vipengele vya kifasihi haviwezi kutafsirika kwa hali ya kawaida kama vile mashairi. Mashairi ya Kiingereza ni vigumu sana kuweza kuyatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Tofauti nyingine ni suala la majina ya watu na pahala. Baadhi ya majina ya watu na pahala yanatafsirika na baadhi ya majina mengine hatafsiriki. Kwa mfano, tunapokuwa na jina kama vile Uingereza limetafsirika kutoka katika lugha ya Kiingereza kama vile England, lakini tunapokuwa na majina kama vile Afrika linabakia kuwa ni Afrika tu. Vivyo hivyo tunapokuwa na majina kama vile Ali kutoka lugha ya Kiswahili linakuwa Ali, lakini katika lugha hiyo ya Kiswahili majina kama vile Juma yanatafsirika kwenda James.